Mama Kigobora,
Be mume wangu.
Tumepata hasara kuhusu mtoto wetu Kigobora, tumepata hasara. Hivi nataka nikuulize, kipindi huyu mtoto bado mdogo, kitovu kinakatika, wewe ulilala?
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Mimi nilienda zangu mtoni, nikamkuta pale Alexi ana mwanamke wake, mwendesha naye ana mwanamke wake, lakini yeye yuko peke yake pembeni. Mwanamke akimfuata anamfukuza. Hivi kweli hapo sio?
Sasa mume wangu, tufanyeje ili tuweze kumsaidia huyu mtoto?
Tufanyeje? Mtu kisakuwa kamba, mimi nitafanya nini?
Msaidie.
Tumsaidie. Haya, nimekusikia ushauri wako. Mimi itabidi niende kwa wazee wenzangu nikapate ushauri. Kitachojiri huko mimi nitakufahamisha, lakini mke wangu tushapata hasara, huyu hamna kitu. Anamkimbia, anamfukuza mwanamke hivi hivi toka ugomvi. Hivi mwanamume si kamba huyu?
Mume wangu, tumsaidie mtoto, usiseme hivyo.
Sawa. Hivi mimi ningekuwa kamba tungemzaa yule mtoto? Eh? Mimi naona aibu. Mke wangu natamani mimi nife katika hii dunia. Hamna faida yoyote sasa.
Usiseme hivyo mume wangu.
Hey, maskini we. Mungu afadhali ungeniua mimi kuliko kuona maujiza kama haya.
Usiseme hivyo mume wangu.
Niache kusema kwa nini dalili zinaonekana anafukuza wasichana makamo yale na bidevu kama ile. Mke wangu, umenichoma kidonda cha roho. Umenichoma. Umenichoma sana. Ha! Mimi hata siamini macho yangu. Na mimi nitahama hapa. Siwezi kukaa hapa hata mara moja. Mimi naona aibu kwa wazee wenzangu. Mke wangu umeniharibia mtoto wangu. Wewe umeniharibia mtoto wangu wewe. Eh? Bwana Mangapi?
Ndiyo mzee Msisili.
Kwanza samahani sana kwa kupotezea muda wako.
Bila samahani mzee.
Ndugu yangu, jina langu linaondoka katika ulimwengu.
Linaondoka?
Linaondoka, Msisili hakuna tena.
Kwa nini unasema hivyo mzee mwenzangu?
Hivi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Mtu umezaa mtoto wako wa kiume, si unategemea wewe upate ujukuu, jina liendelee?
Kweli kabisa. Sawa.
Kama hakufanya hivyo, jina linaendelea hapo?
Aliendelee.
Haliendelei. Jina linaondoka ndugu yangu, bye bye.
Kweli hilo ni tatizo. Tena tatizo kubwa sana. Tatizo ni nini?
Tatizo Kigobora hataki kufanya tendo la ndoa na msichana na mwanamke yote, hataki. Yaani yule akumuona mwanamke namna hii hataki.
Mungu wangu.
Unategemea pana nini hapo? Eh? Kuna kitu hapo? Hakuna kitu. Hakuna. Ndio maana nimekuita hapa unisaidie hilo.
Kwanza pole sana mzee mwenzangu.
Sijapoa manake bado sijafanikisha.
Hilo swala kwangu mimi nitalimaliza, niachie mimi. Mimi nitamueleza. Nitakaa naye chini Kigobora, nitamueleza. Nadhani hili swala litakuwa halina tatizo.
Nitashukuru sana. Sasa bwana, wewe ndo msiri wangu.
Ndio.
Wewe ndo mtu wangu hapa kwenye eneo letu tunalokaa.
Sawa sawa.
Kaa na Kigobora ili twende vizuri mimi na yeye. Yeye kuaoe.
Sawa.
Kinyume cha hapo tunaweza tusizikane mimi na Kigobora.
Huko unakwenda mbali mzee mwenzangu.
Niko humo humo, nende mbali wapi?
Mbali sana unakoenda mzee mwenzangu.
Basi kaa na Kigobora. Mimi mgumba wa wajukuu, sina ujukuu sasa. Angalia kama mali zangu hizi, mandizi haya, miogo. Kama pangekuwa na mkwe wangu hapa na vijukuu vyangu si vingekula. Sasa matokeo yake yeye linapikiwa ugali na mama yake mpaka makamo yale. Mpaka lini?
Ni kweli ni ngumu, lakini mimi nimekwambia kwamba nitakaa naye chini, nitazungumza naye.
Swala litakwisha tu.
Nashukuru sana. Nakutakia mafanikio na kwamba nimekupotezea muda wako rafiki yangu.
Sawa. Hapana, hujanipotezea muda.
Samahani sana.
Mimi na wewe tumetoka mbali bwana.
Samahani sana. Najua, najua sana.
Ndiyo.
Basi bwana, kazi njema.
Haina shida.
Asante. Basi nikutoe kidogo.
Haya. Mjomba wangu Kigobora, baba yako ameniletea malalamiko kwamba anahitaji uoe, lakini wewe hutaki kuoa. Una matatizo gani?
Mimi sina matatizo yote.
Bali
Kwa sasa sihitaji kuoa. Muda wangu kufika wa kuoa nitaoa.
hivi Kigobora, umri unasogea, hapo ulipo hurudi utotoni tena. Inahitajika uoe upate familia yako. Kama una tatizo, bora unieleze ili nikusaidie. Wenzako kinamwendesha wana wanawake, bado wewe tu
Alex, Mwendesha, wao na uamuzi wao. Wameona muda wao kuoa umefikia na ndio maana wameoa. Mimi muda wangu hujafikia. Ukishafikia nitakwambia mjomba. Tafutie mchumba ili niweze kuoa. Na baba kaenda kunitolea mahali, lakini kwa sasa sipo tayari kuoa. Siko tayari kwa sasa kuoa.
una tatizo.
Sina tatizo lolote mimi.
Nakwambia una tatizo, si bure. Unatupa mtihani sana. Mimi na baba yako tunapata mtihani mkubwa sana. Umri huo sio wa kukaa bila mke. Itakiwa saizi uwe na mke na uwe na watoto. Sijui umenielewa.
Mimi nimekuelewa. Ila bado nitakapofikia muda wangu nitawaambia binti gani nampenda na nitawaambia kwamba mkatoe posa ili niweze kuoa.
Kwa hiyo nataka uwe na uzee.
Hamna. Muda wote saa ikishafikia nitakwambia mzee wangu.
Upo huku? Yaani babu yule mtu wako bure kabisa.
Kigobora.
Huyo huyo Kigobora nimemtega kadri niwezavyo, lakini ndo kwanza nakumbatia ukuta.
Mungu wangu. Kigobora ana nini?
Yaani sielewi.
Uzuri wote huo?
Na uzuri huu wote nilionao, nimefanya kila kitu ili mradi tu na yeye aamke, lakini hamna kitu babu.
Hamna kitu.
Yaani muone vile vile midevu chekwa, lakini hamna kitu mule.
Sasa si aibu hii kweli? Hebu naenda kamuite.
Nikamwite.
Kamuite mimi nizungumze naye.
Nikamwite.
Kamuite niongee naye. Sawa? Kigobora. Mbona unanitia aibu? Kigobora, sinaongea na wewe.
Kuna wakati mwingine najisikia kama wasiwasi fulani hivi. Lakini kuna wakati mwingine mawazo yananijia. Kuna wakati mwingine tumbo. Lakini mimi nahisi labda itakuwa ni ngiri tu. Kwa hiyo nakuwa sina hisia kabisa.
Kwa hiyo ngili ndio isababishe hivi? Kwa hiyo binti mzuri namna ile kweli umelala naye bure, hamna lolote.
Ni kweli unachokiongea, binti uko vizuri, lakini hisia haiji.
Unanitia aibu Kigobora? Ni aibu. Mna kitu kweli humu? Hamna kitu. Umenitia aibu kubwa sana.
Vitu vinaweza vikawepo lakini visifanye kazi. Lakini ndio hivyo.
Hivi unavyofikiria uso wangu mimi nitauweka wapi kwa aibu kama hii? Na kukabidhi mjukuu wangu ili tuunganishe undugu.
Lengo nilikuwa nikuozeshe. Leo hii kumbe hamna kitu. Na hizi habari nitamfikishia baba yako.
Haya, niacha nitoke mara moja.
Acha nikuruhusu maana hamna kitu.
Haya.
Kigobora. I say, hii ni changamoto kweli kweli. Ngoja mimi niendelee na shughuli zangu.
Nipe majibu kungwi wangu. Manake kungwi wangu wewe.
Kweli? Ni shida.
Ha? Shida vipi?
Tena ni mtihani kweli kweli.
Kivipi?
Hivi mzee Msisili, unaweza ukaamini kwamba Kigobora amelala na yule mjukuu wangu bila kufanya lolote?
Unasema?
Hivyo ninavyokuambia.